Tuombe maombi ya kujitabiria mambo mema na kufuta kila maneno mabaya yaliyowahi kutamkwa kwetu. Unajua kuna nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho pale unapojitabiria mambo mazuri. Biblia inasema kwamba tutakula matunda ya vinywa vyetu. Jitahidi kujitamkia mema. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Yaani kabla mtu mwingine hajakutabiria, unahitaji wewe mwenyewe kwanza ukiri ushindi, ukiri uzima, ujitabirie kwamba nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, alafu itatokea kwako. Unahitaji wewe mwenyewe kwanza kukiri ushindi. Unahitaji wewe mwenyewe kwanza kujitabiria kwamba nitakuwa hivi. Bwana Mungu, ninaomba na ninatabiri kwamba nitakuwa hivi. Jitabirie. Jifunze kujisemea maneno mazuri. Jifunze kujisemea ushindi. Hata kama wakati unapita kwenye majaribu, changamoto na vita, lakini anza kujitabiria. Anza kujisemea maneno mazuri. Anza kujitabiria ushindi. Mungu analiangalia neno lake. Anaangalia unasema nini, anaangalia unakiri nini. Ukiri una mahusiano makubwa na wewe. Ukiri wa kinywa chako una mahusiano makubwa na wewe. Uwe wa kwanza kujitabiria mema. Uwe wa kwanza kujisemea mema, na Mungu atathibitisha hayo. Unaposema kwamba nitakufa, na kweli utakufa. Unaposema kwamba nitaishi katika maisha haya, ndio maisha yetu hivi, ndio hivi vya kwetu, vitakuwa hivyo hivyo kwako, vitakuwa hivyo hivyo kwenu. Unaposema kwetu sisi ni wa hivi, kwetu sisi maisha yetu yanakuwa ni hivi, yani kwetu huu ni ugonjwa wangu, hii ni shida yangu. No, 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 no. Haihitajiki useme hichi ni cha kwangu. Unaposema ni cha kwangu, manake katika ulimwengu wa roho, zile kodi za kiroho, manake umejiambatanisha, umejiconnect na vile vitu. Kwa hiyo nini ufanye? Ni kwenda kila kinyume na vitu hivyo, na kujitabiria ushindi, na kujisemea mambo mazuri, na kujisemea baraka. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 13 na 14. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha, waache huzuni zao. Rakatapaya, waache huzuni zao. Nami nakuambia leo, Bwana kufundishe kuacha huzuni yako. Bwana kuongoze kuacha huzuni yako. Na anasema mstari wa 14, nami nitaishibisha roho ya makuhani na unono, na watu wangu watashiba wema wangu, asema Bwana. Mwambie Bwana, ninahitaji neema ya kushiba wema wako. Nahitaji neema ya kushiba matendo yako kwangu, mapendo yako kwangu, neema yako kwangu. Unajua Mungu wetu ana kila kitu. Yaani baba yako mbinguni ana kila kitu. Yaani kile unachokihitaji kipo kwa baba yako. Yaani kile unachokitaka chochote kipo kwa baba yako. Baba yako anataka tu utembee katika imani. Anataka uongeze imani, anataka uamini, anataka ukiri ushindi, uondoe hofu, uondoe mashaka, useme kwamba inawezekana, useme kwamba mimi ni mbarikiwa, useme kwamba sitakufa, useme kwamba ugonjwa nitapona. Inua tu imani. Nataka nikuombee sasa. Bwana Mungu, ninasema asante kwa neema. Roho Mtakatifu, nafungua anga la utabiri. Nasimama kama nabii wako katika ulimwengu wa roho. Natabiri juu ya mtu huyu ambaye wakati huu anafungua kinywa chake na kuanza kujitabiria na kufuta kila hati iliyosimama kwake, kila mashtaka yaliyosimama kwake, kila hukumu iliyotolewa kwake, na tunaikataa, kataa kila hukumu. Huenda kuna serikali ya giza ilikuwa imesema hukumu fulani juu yako, na wakaweka muhuri, wakaenda kwa mawakili wao, wakaenda kwa serikali yao, wakaenda kwenye mahakama zao, wakatoa hukumu na hati ya mashtaka, hati ya hukumu ikatolewa ya kwamba wewe utakuwa hivi, wewe hautafanikiwa kwenye hiki. Bwana Mungu, tunaenda kila kinyume nao, naenda kila kinyume na hizo madhabahu za giza, naenda kila kinyume na hati za makuhani wa kipepo. Batilisha sasa, anza kubatilisha pamoja nami. Tunabatilisha chochote ambacho kimezungumzwa, chochote ambacho kimeandikwa, chochote ambacho kimewekewa muhuri, ambacho kimesainiwa kwa ajili yetu, ili tuishi maisha ambayo sio ya kwetu, ili tuishi kwa utumwa. Na kataa kwa jina la Yesu. Anza kufuta. Unajua unayoyapitia, unajua kuna vitu gani unatamani Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, mimi nitakuwa hivi. Mwambie Mungu, nitakuwa hivi. Mtangazie shetani ya kwamba hautakufa, hautabaki kwenye aibu hiyo, hautabaki kwenye huzuni hiyo, hautabaki kwenye mikosi hiyo. Mwambie Mungu, ninakusihi kwa jina la Yesu, napokea uzima. Uzima ndio fungu langu. Nimechagua njia moja ya kwamba Bwana ndio mwokozi wangu, maana ziko njia mbili mbele yako. Upo uzima.
Na ipo mauti. Chagua uzima sasa, chagua Kristo sasa, ili uweze kupata ushindi. Nawe umemchagua Bwana, umechagua uzima, nawe anza kutabiri kwa habari ya uzima, anza kutabiri kwa habari ya ushindi. Ukatae ugonjwa, katae mapepo, katae matatizo, katae aibu, katae mikosi ambayo imeandamana kwenye familia yenu. Kataa, vua, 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 vua kwa jina la Yesu. Vua katika ulimwengu wa roho kila taarifa za giza, kila maagano ya kipepo ambayo yaliwekwa juu yetu tunayakataa. Kataa, mtu wa Mungu, kataa, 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 kataa hayo mashambulizi, mandoto mabaya, hivyo vitu vya giza vya usiku vikatae, vikatae. Yakobo 4:7 anasema kwamba basi mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Pinga, pinga uchawi wote, pinga manuizo yote, pinga magonjwa yote, pinga kukataliwa, pinga kuonewa, pinga kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unahitaji ndoa, mwambie Bwana, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa na umeniandalia mazuri mbele yangu. Nakataa kila matokeo ambayo shetani ameandaa kwangu, na yafuta, futa, futa, chana, haribu, ng'oa kila mipango ya giza, ng'oa kila kazi ya shetani. Jitabirie, jitabirie mazuri, jitabirie mazuri. Biblia inasema kwamba ulimi wako unaweza kuleta baraka, ulimi wako unaweza kuleta neema. Jiunganishe katika imani, jiconnect na Abraham kama vile alivyomwambia Mungu Ibrahim, yeyote atakayekubariki nami nitambariki, atakayekulaani nami nitamlaani. Mwambie Bwana, nambariki Abraham, najiunganisha na baraka za Abraham, nami ni mmoja kati ya uzao wa Abraham. Naomba Bwana baraka zinijirie, naomba Bwana neema nijirie. Nakataa aibu, nakataa mikosi, nakataa kwa jina la Yesu. Wengine kuna maneno mlitamkiwa ingali bado mnakuwa. Kuna wakati mlipitia nyakati ngumu, mlikutana na watu fulani wakawalaani, wakasema sijui kama utafanyikiwa, sijui kama utaenda mbali, sijui kama utapata kazi, sijui kama utafanyikiwa, utafaulu, sijui kama utaolewa, sijui kama utaoa, sijui kama utapata mtu kama mimi. Futa, futa viapo hivyo, futa manuizo yote, futa mikosi yote. Sijui kama utazaa, sijui kama utapona ugonjwa huo, sijui, sijui, sijui. Futa. Au ni wanadamu tuliko neno moja litokalo kwa Mungu, ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, pokea tumaini, pokea nguvu mpya. Futa, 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 futa. Jitabirie mambo mazuri, yapokee mambo mema, yaambie haya mambo mema ni ya kwangu, yaambie hiyo kazi ni ya kwangu, yaambie hiyo biashara ni ya kwangu, yaambie hiyo ndoa ni ya kwangu. Anza kujitabiria, anza kutabiria miezi, anza kutabiria miezi inayoendelea mbele yako. Uambie mwezi unaofuata, uambie mwezi huo, usemeshe, semesha malango yote. Anza kujitabiria, jitabirie, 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 jitamkie mambo mazuri, jitamkie mambo mazuri. Kila hukumu ya giza tumeifuta, tumekataa. Kila ulimi ulioinuka juu yako tumeufuta na ufuta kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye amekusemea mabaya, yoyote ambaye amekuchafua kwa ubaya, na amuru kwa jina la Yesu, hayo mabaya yamrudie mwenyewe. Sisi ni wabarikiwa, sisi ni wabarikiwa, tumemchagua Bwana, na Bwana anasema kwamba yeyote yule ambaye ameacha vyote kwa ajili yangu atapata duniani na mbinguni pia. Na mwambie Bwana, nahitaji uzima wa milele, nahitaji hizo mia ambazo umesema duniani, katika jina la Yesu. Jitabirie mambo mazuri, jitabirie ushindi, jitabirie ushindi. Hata kama umekusemea mabaya, hata kama umeshindwa mara ngapi, hata kama umesema utafeli, utabaki hapo hapo, hata kama uliwahi kosea, hata kama kuna aibu uliwahi pitia, unawaza kwamba itakuwaje, mimi ni wa hivi hivi. Kataa hiyo, sio hali yako. Kataa huo sio mpango wa Mungu kwako. Futa kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi, utashinda. Pokea matokeo mapya. Mwambie Bwana, naomba matokeo mapya, naomba season mpya kwenye maisha yangu, naomba muhula mpya, naomba kipindi kipya. Napokea kipindi kipya, napokea neema mpya, napokea upya. Anza kuita vitu vipya, anza kuita vitu vipya. Funga vitu vya zamani vyote, maana kuna wakati kiriba cha zamani hakiwezi kubeba divai mpya. Mwambie Bwana, naomba neema mpya, naomba nguvu mpya, naomba mafuta mapya, naomba ufunuo mpya, naomba neema mpya katika jina la Yesu. Bwana akuwezeshe, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akupake neema, akupe wepesi, akupe ushindi. Jitabirie ushindi katika kila jambo. Hilo jaribu lililosimama kama mlima utavuka na utamtukuza Bwana. Utasema hakika kama si Bwana aliyekuwa upande wangu, Israeli na aseme sasa, maadui zangu aseme sasa, ni Bwana aliyenivusha, ni Bwana aliyenitetea. Bwana akupe neema kuvuka kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekubariki. Kuna wale ambao mmetamani sana kuonana na mimi, nawakaribisha. Naonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne. Muda ni kuanzia saa 4 mpaka saa 9 siku ya Jumanne. Ninapatikana wapi? Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Ukifika Malamba mwisho pale, Malamba mwisho, kumbuka hili, kuna bango letu la kanisa. Muulize bodaboda yoyote ya kwamba kanisa lenye bango hili linapatikana wapi. Utaona kanisa limeandikwa Rehoboth, alafu chini kuna nembo yetu ya maombi ni dawa, watakuleta mpaka hapo kanisani. Lakini pia kipekee sana kwa wale ambao mko Dar es Salaam, nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada zetu zilizojaa nguvu ya Mungu. Karibu katika ibada ya Jumapili. Nguvu ya Mungu ni kubwa, uwepo wa Mungu ni mkubwa, naamini Mungu atakuhudumia. Ibada yetu ya Jumapili inaanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 Au saa 8 kulingana na maombi yataendaje. Naamini Mungu atakuhudumia. Maelekezo ni yale yale, fika paka Malamba mwisho. Malamba mwisho kuna bango letu la kanisa. Ukifika tu Malamba mwisho kutoka sehemu yoyote ile, basi bodaboda wa mahali pale wanaweza kukuleta na ukawa baraka kubwa katika ibada yetu. Tutafurahi kukuona na kukuhudumia. Mungu akubariki, akutendee mema. Kwa wale ambao mupo mbali na Dar es Salaam, mbali na Tanzania, ibada zetu za Jumapili zinakuwa live kwa akaunti ya mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Muda huo ukiingia YouTube ukaandika tu, utaona moja kwa moja ibada iko live. Barikiwe sana, Mungu akutendee mema, uwe na wakati mzuri.